Mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi.
Na mtazamaji, wa Kenya kutoka kule Mt.Kenya sasa wameanza kujutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, licha na kuwa walikuwa wameonywa na Uhuru Kenyatta wasijaribu kumchagua William Samoei Ruto, lakini hawakusikia kwa sababu walidhani ya kwamba William Samoei Ruto angekuwa rais bora wa kuiongoza nchi ya Kenya. Lakini sasa mambo yamewageuka Wagikuyu kwa sababu wanasema ya kwamba ndani ya huo mwaka mmoja ambao William Samoei Ruto amekuwa ndani ya uongozi, hawajaona jambo lolote nzuri ambalo ameweza kuwafanyia Wakenya kutoka kule sehemu za Mt.Kenya. Na wanasema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto imekuwa tu ni serikali ambayo imekuwa ikipandisha gharama ya maisha na kupandisha taxes pia. Na pia Wakenya kutoka kule sehemu za Mt.Kenya wanalalamika wakisema ya kwamba yale mazao yao ambayo wanayazalisha pale Mt.Kenya kama vile majani chai, kahawa, maziwa pamoja na makadamia, hizo products zao zimekuwa hazipati soko, licha na kuwa Rigathi Gachagua alikuwa amesafiri hivi majuzi na kuelekea hadi kule Canada ili kutafuta soko ya majani chai pamoja na kahawa. Lakini Wakenya kutoka hapa Mt.Kenya wanasema ya kwamba hawajaona matunda ya hiyo safari ya Rigathi Gachagua kwenda kule Canada ili kutafutia hizi bidhaa za Wakenya kutoka pale Mt.Kenya soko. Na wanasema ya kwamba wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuteremsha gharama ya maisha na pia ahakikishe ya kwamba ametengeneza soko ya hizi bidhaa zao ambazo wanazizalisha kutoka pale Mt.Kenya, kwa sababu wakati wa Uhuru Kenyatta Mt.Kenya haikuwa na shida kama zile ambazo wanazipitia sasa hivi Wakenya kutoka pale Mt.Kenya. Na pia kando na hilo swala la high cost of living pamoja na ukosefu wa soko wa zile bidhaa zao, Wakenya kutoka pale Mt.Kenya wanalalamika pia wakisema ya kwamba William Samoei Ruto ameanza kunyakua mashamba yao, mashamba ambayo wamekuwa wakiyamiliki kwa zaidi ya miaka 50. Sasa William Samoei Ruto ameingia ndani ya uongozi na anataka kuyanyakua haya mashamba kama tu vile ambavyo anafanya sehemu zingine tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Na wanasema ya kwamba wao watazidi kuandamana na wako tayari kupigana mpaka dakika ya mwisho, lakini hawatomruhusu William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wachukue yale mashamba yao. Swali ni mbona ikuwe sasa ni William Samoei Ruto? Yale mashamba yalikuwa pale kutoka enzi za mzee marehemu Jomo Kenyatta, mzee marehemu Moi, mzee marehemu Mwai Kibaki na hata Uhuru Kenyatta mwenyewe aliacha yale mashamba pale na hakuweza kuyanyakua. Kwa hivyo Wakenya wanajutia sana kumchagua William Samoei Ruto ambaye sasa ameanza kujihusisha na mambo ambayo yanadhihirisha kabisa hana haja na watu wa Mt.Kenya, kwa sababu amewaacha nyuma kimaendeleo, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu pale Mt.Kenya ambazo hazipati zile pesa za kutosha ili kuendeleza miradi ambayo imekwama, kama kule sehemu za Gatundu ambako ni nyumbani kwake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivi majuzi tulishuhudia Wakenya wakiandamana baada ya serikali kuanza kubomoa majumba kwenye ile shughuli yake ya kunyakua ardhi ambayo inasema ya kwamba inamilikiwa na serikali. Na Wakenya wanasema ya kwamba kule Gatundu maendeleo ambayo yalikuwa yanastahili yapelekwe kule yalipelekwa sehemu zingine, kwa sababu ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta bado imekwama. Ile barabara ya Mau Mau ambayo ilianzishwa na Uhuru Kenyatta haijaweza kuendelezwa hadi siku wa leo. Kwa hivyo wanasema ya kwamba William Samoei Ruto ndani ya huo uongozi wake wa mwaka mmoja hawajaweza kuona jambo nzuri ambalo ameweza kuwafanyia Wakenya wa Mt.Kenya, bali amekuwa tu ni mtu ambaye anawapromise watu fake promises. Anawaahidi watu mambo ambayo kabisa hawezi akayatimiza, kwa sababu Wakenya nao wanapenda kusikia hizo ahadi, kwa sababu bila kuahidiwa vitu hawezi jua kama kiongozi anaendelea vizuri. Lakini William Samoei Ruto ni mtu ambaye anaahidi na atendi ama atekelezi jinsi ambavyo amewapromise watu. Amewapromise vijana ajira.
Vijana bado hawajapata ajira kutoka kule sehemu za Mount Kenya. Na mtazamaji, nataka nikuwekee tu malalamishi ya Wakenya kutoka pale Mount Kenya, jinsi ambavyo walikuwa wanalalamika kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ama hii serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, wakisema ya kwamba hawaoni jambo lolote nzuri ambalo William Samoei Ruto amelifanya na hawezi kuwa kiongozi mzuri kuendelea mbele. Na mtazamaji, nakuomba tu uweze kutazama hii video, lakini kabla sijakuwekea hii video, nakuomba tu mtazamaji uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi na huu ujumbe pia ufikie watu wengi zaidi. Mtazamaji wangu, hebu tazama kilio cha Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya.
Tangu serikali ianze hii kazi yake na ianze uongozi na utawala, mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi.
Na uongo.
Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile na tumeona. Haya mambo yote hakuna chochote inacholeta, kwa sababu wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia. Hatusemi si Wakenya kama sisi, lakini tunasema ni Wakenya walio na uongo. Tunasema ni Wakenya wanaongoza serikali na wanaongoza serikali iliyobeba uongo kwa mwananchi, na mwananchi anazidi kuumia.
Kweli kabisa, sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima, ndivyo gharama ya maisha ishuke, kwa sababu saa hii gharama ya maisha iko juu sana na Wakenya hawawezi wakaweza kukimu maisha yao. Zile bidhaa ambazo zinatoka Mlima Kenya kama kahawa, majani chai, hiyo yote maziwa, makadamia, hiyo yote serikali hii iliahidi ya kwamba itatafuta soko na tumeona wameshindwa. Tumewapatia hiyo muda yote, wameshindwa. Wakulima wetu wanaumia. Sasa tunaambia serikali hivi, kama imeshindwa na hii kazi, iweze kupeana hiyo kazi kwa wengine, ama iruhusu wakulima sasa wajitokee nje wakajitafutie soko, ama tutoe hii mazao yetu hapa tunavuna tunaenda kuuzia nchi nyingine, kwa sababu hii nchi yetu ni kama watu wa Mount Kenya wao sio wa Kenya tena, tumewekwa kando, tunauawa kiuchumi, na hiyo hatutaruhusu iendelee kutendeka kwa watu wetu.
Say that this forum has no issue with the infightings. We are calling upon our members of parliament, our governor, and whoever is from Mt.Kenya. We work as a team. We have no issue with the leaders who have been elected. But one thing is that when they are not
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hayo ni malalamishi ya Wakenya kutoka kule Mount Kenya. Na usisahau ya kwamba Mount Kenya ni sehemu ambayo ilikuwa mstari wa mbele kusupport uongozi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 wakati rais mstaafu wa sasa Uhuru Kenyatta alikuwa anatoka kwenye uongozi. Walidhani ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa kiongozi bora kuongoza nchi ya Kenya na vile vile aangalie maslahi yao kama Wakenya kutoka kule Mount Kenya. Lakini sasa mambo yamebadilika, amekuwa ni William Samoei Ruto mwingine tofauti sana, azingatii maslahi ya Wakenya, anaongeza tax kila usiku na mchana. Kama sasa hivi tunapambana na ile tax ya housing levy, licha na kuwa mahakama ilikataa, lakini William Samoei Ruto anaendelea kusisitiza ya kwamba lazima Wakenya waendelee kutoa ile pesa ya housing levy. Gharama ya maisha bado iko juu. Kwa hivyo Wakenya kutoka kule Mount Kenya wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuteremsha gharama ya maisha. Vile vile wanamwambia kwamba hawatafutie soko ya haya mazao yao ambayo wanayazalisha kutoka pale Mount Kenya, na kama ameshindwa na hilo basi wapewe ruhusa wao wakajitafutie soko wenyewe, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua ni kama imeshindwa kabisa na kuangalia maslahi ya Wakenya kutoka kule Mount Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na vile ambavyo Umeweza kusikia malalamishi ya Wakenya kutoka kule Mount Kenya. Je, ni kweli uongozi wa Ruto ni mbaya? Ama wewe maoni yako ni gani, mtazamaji wangu? Hebu acha comment hapo kwenye comment section. Na kama mtazamaji, nakukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi zaidi. Happy New Year.